Wanaharakati Updates.
Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka nchini imekabidhi mali mbalimbali 8188 zenye thamani ya shilingi bilioni 4.4 zilizotaifishwa na serikali kwa Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango. Makabidhiano ya mali hizo yamefanyika jijini Dodoma kati ya Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Bwana Emmanuel Tutuba na Mkurugenzi wa Mashtaka nchini DPP Bwana Sylvester Mwakitalu. Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emi Mwaipopo.
Nitoe rai kwa wananchi wote kuendelea kuzingatia sheria, taratibu, kanuni na miongozo ya nchi katika kufanya shughuli zao ili wapate vipato vilivyo halali na wasije wakaingia kwenye matatizo kama haya. Sisi kama serikali hatupendi kutaifisha mali za watu, isipokuwa pale mtu anapokuwa amejiingiza kwenye vitendo vya kihalifu, basi sheria zitachukua mkondo wake. Na kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo inazingatia misingi ya haki za binadamu, inazingatia utawala wa sheria, ndio maana taratibu zilifuatwa, watu wale walifikishwa mahakamani, na kwa mujibu wa uhuru wa mahakama ukatoa hukumu ambayo ilirandana na swala la utaifishaji wa mali zile.
Mhalifu hatakiwi kupata fursa ya kunufaika na mali alizozipata kwa uhalifu, kwa sababu mali hizi zikibaki kwa wahalifu zitatumika kufadhili uhalifu mwingine, lakini zitatoa incentive kwa wahalifu na kuionyesha jamii kwamba uhalifu unalipa. Sasa pamoja na adhabu zile conventional, kifungo, fine, tumehakikisha kwamba mali zote ambazo zimepatikana kwa njia ya uhalifu basi zinataifishwa.